Nchi hii imepita kwenye uvuli wa mauti, ndugu zangu. Tunamshukuru Mungu kwa kila jambo.
Amina.
Na ndio maana tunasema sasa hivi kwa kiasi fulani tutazamane sisi kwa sisi kama Watanzania, tusahau mambo ya watawala na maagizo kutoka juu. Ndio maana tunawaambia sasa hivi hata polisi hawa inabidi tuende nao kishikaji sana, kwa sababu mwisho wa wote nao wako hoi kama sisi. Usimlaumu polisi kwa kuja kukukamata kisiasa, kwa sababu ametumwa na yeye ana cheo, na kule wamefundishwa tekeleza kwanza, uliza baadaye. Kwa muktadha huo, watu kama hawa huwezi kwenda nao kwa uwazi, hawa tuende nao chini kwa chini, kama tunamkimbiza mwizi kama kule Mbeya. Polisi washikaji mimi wananiambia, mwanangu, safari hii mshindwe nyinyi, sisi mkigeuka huku sisi tunageukia huku. Tuwatie moyo polisi, tuwatie moyo polisi ili waache kumtumikia kafiri kwa sababu ya ujira, kwa sababu kuna kesho kwa Mungu. Na pia hawa polisi, polisi ni wewe, OCD ni wewe, we mjombako kule na Njirinji ni OCD. Watoto wako sijui OCD, wajomba zako, shangazi zako, si wewe tu peke yako ndio OCD, lakini kwa matendo unayofanya katika ofisi kwa iko cheo, madhara yake yanakwenda mpaka kwenye familia yako. Na hilo sasa hivi polisi wameanza kulijua, na ndio maana unaona tuko nao freshi hapa kwenyewe wapo. Mimi nikimwangalia polisi tu machoni najua huyu mwela. Wananchi walio wengi hawataki hili swala au hawajalielewa. Kwa hiyo badala ya kutisha watu, sijui kamata Mwabukusi, sijui kamata nani, badala ya kutisha watu, njoo na majibu ya maswali ambayo wananchi wanauliza. Mkataba huo ni wa miaka mingapi? Wananchi watafaidika nini? Kwa sababu sisi ile bandari, mtu anakuja anasema oh, sijui ile bandari mnafaidika nini? Ile bandari inaleta faida. Faida ile bandari kwa Mtanzania ni mpaka kwa yule mama ntilie anayepika kule nje ya bandari, kule bandarini, anayopiga makuli, chakula wanakula, anafaidika na ile bandari. Kwa ile bandari sio swala tu la wanaovaa tai. Ile bandari faida yake ipo njia nzima hii Tanzania, njia ya kutoka Dar es Salaam inapita Mbeya kwenda Zambia. Hiyo njia yote hiyo haina maana yoyote kama bandari hatuna control nayo, ndugu zangu. Na ndiyo maana tunakomaa sana kwa maslahi ya nchi. Hatumchukii mtu, hatuongei, hatumpingi mtu kwa sababu ya dini wala kabila wala nasaba wala whatever. Tulimpinga sana Magufuli. Mimi nilimpinga Magufuli mpaka akanifunga wakati ni Mkatoliki mwenzangu. Sema sijui kama alikuwa anafunga kwa Kwaresma, lakini nimpinga, ni Mkatoliki mwenzangu. Kwa hiyo hatupingi haya mambo kwa kuangalia huyu ni dini gani au huyu sasa hivi ni kabila gani au anatoka wapi. Tunapinga uovu, tunapinga yaliyomo katika ambayo hatuyataki kwa maslahi ya taifa hili, ndugu zangu. Peoples, sio vibaya kusomesha mtoto wako shule nzuri. Fanya kazi ya halali, pata hela, somesha mtoto wako shule nzuri. Hata mimi watoto wangu nasomesha shule nzuri. Lakini usiibe hela za serikali kwenda kusomesha watoto wako shule za gharama, kwa gharama ya hawa maskini, kwa gharama ya hawa watoto. Na mara nyingi tunapenda kuwaambia nyinyi wazee, nyinyi masera, kama nyinyi mnaona mambo poa, hamtaki kulinda kula, lindeni kula kwa sababu ya hichi kizazi, kwa sababu hichi kizazi kunakoenda huko mbele kutakuwa giza sana. Na ndio maana sisi tunakomaa, kwa sababu sisi wengine kama vipi vipi tungeweza kuendelea tu na mishe zetu, mbona poa tu hapo, unaona mimi nimepiga cheni za kufa mtu Na nimepiga cheni hizi makusudi kwa sababu nimekuja eneo la Gold. Tunafanya haya mambo kwa ajili ya nchi, sio tena kwa ajili yetu. Vya kwetu wengine vishaeleweka wazee, sio kama tunanyolifya, ndio hali halisi. Kwa hiyo tunakuja hapa kwa ajili ya kizazi kijacho, ili watu sije kufika mahali wakaanza kusema kwamba hivi hao baba zetu na babu zetu Walikuwa wanavuta nini? Majani ya miembe. Mbona Bob Marley kama alikuwa anavuta bangi, mbona Bob Marley alikuwa fresh tu? Watakuja kutuuliza kizazi kijacho. Kwa hiyo ndio maana sisi tunaacha shughuli zetu. Leo mimi nilikuwa nimealikwa kwenye harambee kanisa la Lutheran KKT pale Mkwajuni kwa ndugu yangu Mwaipalu. Nikampigia simu baada ya kukubali ule mwaliko, kama wiki mbili zimepita, nikampigia simu Masaga, nikamwambia nakwenda Mkwajuni, niandalie mkutano Chunya, hususan Makongorosi, nije kuongea na wana hapa. Mara mwisho nimekuja kuongea hapa hakuna hata lami. Nimekuja hapa naongea na nyinyi, nimekula vumbi. Sasa wewe kwa nini nisije kuongea? Mara mwisho nimekuja kuongea muda mrefu sana, wakati barabara hamna, na nikaondoka hapa nikaenda kuisemea hii barabara. Kwa hiyo katika kilomita zilizokuwepo katika hii barabara kuna kilomita zangu hapa, waache mambo yao. Na ndio maana nisema kwa dhana ile mikutano ya hadhara, nikija sehemu kama hizi, mtu kama mimi inanisaidia nikirudi bungeni au kwenye vyombo vyovyote kuja na hoja za kitaifa, ikiwemo nilikuja hapa nilikuta hii barabara vumbi, ilikuwa ni sijui masaa mangapi kwenda Chunya, tukapambana na mimi nikapeleka hoja zangu juu, kitu iko hapo. Na ndio nchi inatakiwa iende hivyo. Wao hawataki demokrasia. Sasa rais juzi analia, anasema Mbeya wametengeneza mtandao wao, halmashauri wameanza kukamata kule jamaa. Naona kwenye mitandao picha za wale jamaa wanaonekana, watu wanahoja wanasema mbona hawa masela hawaonekana kama milioni 400 hawa? Kuna bado. Na hii iko hivi. Kama rais juzi tu ametoka kuzungumza kuhusu wizi wa milioni 400 za halmashauri pale Mbeya, na leo hii tunaambiwa wameshakamatwa watu 40. Kwa nini nguvu hiyo hiyo isitumike kukamata watu waliotajwa kwenye ripoti ya CAG, mkaguzi mkuu wa serikali? Kwa sababu gani nao hawakamatwi? Kwa sababu na ile ripoti nayo alisemea rais aliyetamka kwamba watu walitaka kuchukua milioni 86 dola kwenda kulipa ndege ambayo gharama yake ni milioni 37, ni rais ndio alitamka. Lakini mpaka leo huyo msela huyo sijui yuko wapi aliyotaka kupiga huo mtikasi mrefu wa mabilioni mengi hajakamatwa. Wanakuja kukamatwa wale nani, wale jamaa Mbeya pale 40, nasikia mpaka sasa wamekamatwa na wengine wanatafutwa. Of course wakamatwe, lakini pia tuende mbali zaidi, wakamatwe na wale waliotajwa